Uza uza. Leo tumetembea mtaa fulani hapa hivi. Mtaa inaitwa huku ni Makadara, tuko Mbotela, si ndio? Hapa ni Mbotela. Eh, ni aje bro? Mbogi ni Genje. Wewe unaitwaje?
Kwa majina ni Jamal Sultan.
Sultan, Sultan unadu nini?
Mi ni musician.
Okay, bro wangu hapa hivi unaitwaje?
Mi kwa majina ni Brandon Lee Official, penda Jenerali.
Na bro wangu hapa hivi.
Mi naitwa Oliver lakini jina yangu ya usanii ni Finest Joker.
Ati Fanis Joker.
Finest Joker.
Mi ndo Dero Makaveli hapa. Na mi ndo fan, sawa.
Wewe ndio?
Mi ndo fan wao, mi kwa mwatambua mbaya.
Wewe ni fan. Oh, kuna nimesikia hapa hivi mtaani jo ni kama mnapiga kazi safi. Naona tu watu wanawasifu. Hebu tuambie ni kwa nini watu hiyo wanawasifu sana? Juu hata sasa hivi video ndio inatokea hapa naona watu ni wengi wamekuja kuwa support. Ni nini mnafanyia watu yenye wanawapenda hivi sana?
Yenyewe hata hii ni mafans wetu. Kwanza na wa big up. Wako BA. Wanga wametutambua tu mbaya sana, si ati nini.
Na unaweza semaje kuhusu watu hii by the way?
Watu hiyo wenyewe wametuletea support, unajua kama angekuwa pia tungetambulika. Sasa mimi naweza sema hao ni kaa pia Sock City.
Au ni kama
Hao ni kaa pia Sock City.
oh, Sock City. So hebu kwa bro wangu hapa hivi.
Mi nasema doba tunapiga inaendea kila mtu na inawafurahisha, hakuna mtu haifurahishi, ndio maana wanatusupport.
Oh, ndio maana wana support. Na bro wangu hapa hivi. Tuko tu kwa introduction, hebu tueleze ni kwa nini watu hijo wamewatambua hii design ambapo video inatokea na unachikia ajenda kucheza, wako tu na nyinyi wanataka kuona nini mnafanya. Hebu tuambie ni nini mnafanya most, yani yenye wanapenda sana yenye inafanya wanakuja hapa kuwaona hivyo wanawasupport.
Hawa watu kwanza mi naweza wa big up kwanza. Juu kuna venye wanakuwaga wametutambua, sawa. Juu ni ile yenye
So wamewatambua. Okay, by the way, sasa ndo tumeanza interview. So nataka kujua hii nini yenyu inaitwaje? Hii crew yenyu mko pamoja ama kila mtu ako peke yake?
Si wote tuko kimoja.
Oh, mko kimoja. Na hiyo crew yenyu inaitwaje?
Sisi tunaitwa Sock City.
Ah.
Tuko wanne, kuna moja hayuko, Jamil Official. Hayuko lakini atatujoin vile anaishi mbali.
Oh, ametoka. Oh, hadi anaishi mbali.
Anaishi mbali kiasi na mchaji wetu.
Oh, ni chaji wenu. So mafans wanataka kujua ni ngoma gani ya swa mnapiga ndio maybe pale YouTube wapi wapi wa support, maybe kuna sponsor anataka kuwa support. Hebu tuambie ni ngoma gani mnapiga?
Si upiga gengeton kama kawa hapo YouTube hapo Aluta. Una search tu Sock City unapata Aluta hapo. Alafu kuna ingine moto inakaa Mamoshi ex Sock City inakaa.
Nashukuru. So bro, hebu tuambie we hii usanii ulianza mwaka gani?
Mi tuseme kaa usanii nilianza last year.
Last year. Sasa hii tuseme sasa unasoma ama ukiingia kwa hii music industry unasoma ama bado we ni mtu ushamaliza chuo sasa umeamua tu kupiga ni muziki?
Mi ni mtu bado nasoma na balance zote.
Oh, una balance zote. So hebu bro, we usanii ulianza mwaka gani?
Mimi nilianza 2018.
2018. Naona uko na rasta, sijui kama bado uko chuo ama ulishamaliza shule. Hebu tueleze.
Mi nilishamaliza ni kuhustle tu kazi ya wanduthi tu hapo stage tu.
Oh, na we pia una hustle. So tuseme unapiga nduthi na bado una hustle. Yaani unapiga nduthi na bado wewe ni msanii.
Napiga zote tu nazibalance.
Na bro hapa hivi.
Mi nasoma, niko form 2. Nasoma bado sijamada.
Ukisema form tu shule inaitwaje?
Shuleni hapa Ukongo, ukama Ukongo ulizie tu Makongeni unaambiwa.
Oh, Kongo. So mtu mwenye ana support anataka kusupport hii music industry ya maboy Ukongo, ukitaka kuwapata urahisi maybe kama hata hawajaacha namba ama hujapata handle yao, unaweza pata ukimtafuta unaweza kama Ukongo huwezi mkosa. Okay bro, wewe umesema uko chuo ama bado wewe ushamaliza?
Ai wapi, mi bado niko chuo, mi bado niko form 2, Makongeni tu.
Oh, Makongeni pia bado. So ambapo nyinyi mlianza music mapema, si ndio? Mna grow. By the time, hebu tuambie in 10 years to come unaona ukiwa wapi?
Yenyewe 10 years. Hapo naona kwa nimeomoka, si ati nini.
So ukimaanisha kuomoka unamaanisha nini? Unajua kuomoka kuna kuomoka ile kupata pesa ama kuomoka maybe unapiga kitu ingine safi watu wanapenda. Nini unamaanisha nini?
Tutapiga tu vitu safi. Na bado support yenyu pia inadai.
So umesema YouTube ni gani?
Sock City hapo search.
Sock City. Okay, bro. In 5 years or 10 years to come, unaona ni nini utakuwa unadu ama maybe unaona una dream gani hapa mbele?
Mi 5 years to come ama 10, mi naamini ya Sock City tunaenda international. Naamini ya tunaenda international.
Okay. Bro, hapa hivi 10 to 5 to 10 years, hebu tueleze ni nini unaona hapa mbele ama ni nini unatupangia hapa mbele kama mafans wako pale hivyo wanataka kujua nini unapangia hapo mbele.
Hapo mbele mi naona ndakuwa msanii mbigi kaa Mejja hivyo, najua ndahit na tomoka pia, si kigroup, si wote Kisok City tutakuwa tumefika mbali sana.
Sawa.
Bora tukuwe na masupport ya mafans tu endelee kutusupport.
Sawa, haina mambo bro. 5 to tunaongelea 5 to 10 years. Unaona nini unataka kufanya juu hiyo time by then mtakuwa mmaliza shule, sasa ni music tu music tu. Ni nini unatuandalia hapa mbele?
Sawa, mi kwanza mimi jua mimi ni msanii sasa siwezi acha usanii. Hiyo 5 to 10 years sawa. Juu naamini ya Sagodi. Hiyo 5 to 10 years anaweza kuwa amenipeleka far, sawa. Mimi ni msanii msusi, ndo.
Na hapa hivi vile sasa nyinyi ma upcoming musicians, wasanii wadogo wadogo, ni challenges gani mnapitia hapa chini maybe? Kuna ma challenges mwezi kosa, si ndio? Hata kama ni ma challenges huwezi kosa, hebu tuambie.
Yenyewe challenges ni mingi, si ati nini, lakini support ya MG jo, big up MG, si ati nini.
Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Militan, hebu angalia hapo hivyo, ndakuwekea status utacheki.
Wewe.
Umesema Mbogi ni gani?
Mbogi ni Genje na ngumi ni mbwegze, hatutambui madocho, sawa.
Haya, hebu tuambie ni nini? Challenges gani mnapitia sana huku hivi nyinyi kama ma upcoming musicians?
Yenyewe challenges ni mingi. Hiyo do ya doba kutoa pia inakuanga ngumu, lakini MG big up.
Oh, MG. Okay. Narudi hapo kwako. Hebu tuambie challenges mnapitia kama wasanii wadogo wadogo, maybe bado mjajulikana, tunataka kujua challenges mnapitia hapa chini.
Challenges si tunapitia mingi sana ni vida jo. Vida tuna hapo luku kiasi. Hata kaa luku kuwa safi lakini ndio upate. Hayo unakuanga umestruggle mbaya. Challenges tuna luku.
Oh, ukiongelea video unamaanisha finance ya kutoa video mnashindwa ama ni nini?
Si ati tunashindwa finance. Ni vile jo unaona pia saa zingine huwa ameshikana huwa hayuko. Hivyo sasa ndio vida inabaki. Doba hazijatoka. Sasa tungekuwa
Oh, so ambapo haiko complete unamaanisha hivyo?
bado iko complete.
Sasa nakupata. Hebu ambia watu maybe watu wenye wanaona kuna mtu anataka kuwa sponsor by the way. Hebu tuambie unaweza taka kuambia nini kuhusu maybe hizo challenges mnapitia, maybe mnataka sponsor. Hebu suka sponsor tujue nini mnataka.
Mimi nawashotua aje watu wote wanatufuatilia hapo YouTube, IG, jo manze support yenyu muhimu. Kaa si support hatungekuwa hapa. Si tunaaminia mkitupatia support pia si wenyewe tutaomoka na tutawaacha watu wa mtaa. Jo kaa tungekuwa tumeingilia kwa crime jo sasa tungekuwa tumeded, lakini tunaaminia tu.
Sawa, acha tunakaa bado. Hey bro, ni challenges gani mnapitia hapa nyinyi kama ma upcoming musician, maybe kuna vitu mnataka, maybe do hamuna nini, hebu tuambie nini challenges kaka?
Wenyewe ma challenge tumekuwa nazo mingi kaa kutoa doba tukuwa tunaweza toa vida, lakini support ya MG wakakuja juu tuko under management yao, kutaka kutoa doba tu tunawasikizia wanatusupport. Sasa tu mani challenge tuko nayo sasa tu imebaki ni kumarket tu doba zetu tu.
Challenges saa ambapo mna ngoma ngapi haswa?
Doba sasa hivi zenye tuko nazo ni kaa tatu, lakini bado hazijatoka, hizo ni unreleased.
Oh, unreleased. Kuna video imeshatoka maybe?
Vida tu bado ni moja, lakini kuna ingine ndo tunapanga very soon.
Sawa, haina mambo. Hey bro, sorry. Okay, hebu tuambie challenges gani mnapitia hapa hivi kama ma upcoming musician. Maybe saa zingine mnataka collab na wasanii wengine walisha grow, maybe wanawataki, yani wana blue tick.
Nini wataki shughuli zenyu? Hebu tueleze.
Kwanza hiyo story ya wasanii wakubwa unapata wenyewe si juu si ni wasanii wadogo, tunaenda hivi kutisha collab, unapata Mzimbe Ting anatuambiaje, yeye anadai dondo tupige collab. So unapata si tuko ndogo hadi hiyo ya kushoot video ama audio ndo hatuna. Sasa mi kwanza mi naweza big up Smart, Militant Kuzu, MG to the world yenyewe sawa, wanatusaidia sawa. Hiyo yenyewe hadi hatukuwa naweza piga hadi audio ama vida sawa, lakini juu ya Smart, Kuzu, Militant, MG sawa, ndo maana tumefika hapa, tumeshoot hadi Duba.
Oh, ambapo unajua mara mingi tumeongea na nyinyi hapa, mnashinda tu mkitaja Mbogi Genje. Kwani Mbogi Genje nini wamewafanyia ya maana sana?
Ukiende kwanza naweza sema kwanza vitu mobs sawa, juu yenyewe hatukuwa na uwezo ya kushoot audio sawa. Sasa ni ile tu walitokea sawa, tukawachapia zile challenges tunapitia, wakajitolea tu wenyewe watatusaidia, si ndio? Sasa ndio maana tunakuwa tumewatambua. Big up MG.
Unajua hapa hivi nikiwaangalia by the way, naona mko fiti by the way. Naona hata kama bado tujasikia ngoma zenyu, naona ni kama ngoma zenyu ni kali kali. Alafu hapa hivi kati yenyu kuna naona msanii wenyu mmoja Joe anafanana na umeniambia ni huo wa Mbogi Genje anaitwa Smadi. Huyu bro wetu anafanana na Smadi. Ni nini mbaya? Wewe ni bro wake ama kuzo ama mna relate?
Wapi?
Ni ubeshte tu.
Relationship tu ni urafiki.
Oh, okay. By the way, tunataka tusikize part yenyu by the way, tuone kama itasell. Though najua itasell kama mmeshikana na Mbogi Genje, hiyo si mbaya, mko fiti by the way. So nataka one by one ama mnaimbanga aje? Kila mtu na ngoma yake ama kunaendaga aje?
Sasa tunaweza piga tu ma freestyle.
Oh, mnataka tupiga ma freestyle tu. Okay, sawa, it's ready. Kata. So it's time to tusikie vitu ama maboy wanapiga by the way, ni wa vijana wa fine. Ni wa vijana wanatoka ghetto, si ati wanajiweza. So mwenye anaweza wa sponsor maybe, tunaomba. So maboys, nataka nisikie by the way vitu mnafanya. So mi nataka nikuwe hapa nyuma yenu nisikie. Mko nayo ngoma mnataka kuimba, si ndio? So nataka nisikie. Okay, ni wewe unaanza.
Sock City, wewe
Entertainment. Jamilo wewe.
wewe. Kupiga mboka fisa, kung'ang'ana kwa vibanda, maisha kuwa ngumu na mashida kuzipata, inadi kuchafua na masanse kuwa da marembetezi na mafala walitoka siaka, kung'ang'ana mchana urudi home na unapaka, kusetingi ngwariti ndiyo form za baba, Yuto nalia kura zote ni kwa baba, 2022 ndiyo mwaka ya mapapa, nategea sajaji kwa mboka tumepata, juu street number 2 walibaki wamepangwa, zimio ya umo na kwa mboka tunataka, wewe na kwa mboka tunataka.
Mafala kuzitoka tukinyambisha itoka na mboka nishapiga nikapandisia topa alafu zikishika top scorer kuwatoka penda chachisha korosho kimangoto kileta za ufala itabidi ubakishwe juu patikal nikastaga hadi rengo si upenda tukikoka tuwezi kurivas kani mboka kamenais itabidi tukateki wako za ufala si wako za mabazu wepiganisho tisa ukidai uende stage wako za wasoro itabidi tuelewe kadaila kamembleki kanadai nikateke jurembetezi na mafala nilisha kash kanalia ngori bigi kuchapanisha fala jenyewe kana kutu katabidi katolewe wewe katolewe.
Yo, Finest Joker, anda Mikey. Finest Joker nimekaa mkidesign na doremi ya tido. Mi nadai tu mado, design ndazishika ndaomoka in short atire. Mirista ziko ready design nazitema ndo matoto wo ujipa timi. Ni mi niko on top na mbogi zote bado wanadai kunifollow ati far. Najua ndafika far, ndapiga kolabo na Meja na MG to the world ati so. Walinicheki mara so, design wamefumble walishindwa kunisoma ati la. Ni lazima mtukutu design nimekaa Michigan ndo mtaa ati napenda vitu ati ti napenda vitu tight ndo maana utainipata nikimingoja na chura ati do. Nilishika pesa kidogo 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 nikadai jaba Johnny Greens ai. Si wikendi imelandi yo niko jaba na mrazi kidogo ametema ameshindwa kurausha ui manzi yake yo ujipa yo yo.
Iko fiti. Ngoma imekuwa fine, ngoma imekuwa fine. Ama mafans mnaonaje? Ngoma iko fiti ama iko fiti?
So tunashukuru, tunataka tu kusikia words zenyu tu za mwisho. So ni nini mnaweza taka kuambia vijana maybe wenye wanaanza kuimba vile nyinyi pia hivi? Nini mnaweza taka kuambia, maybe message yenye mnataka kuambia pale mtaani? Nini mnaweza taka kuambia?
Mi naweza taka kuambia ma youth man kani wasanii sawa, wa big up sawa. Wasiache talent sawa. Hiyo ndio kitu mimi naweza taka kuambia wasanii wadogo kama sisi.
Na bro hapa hivi.
Ningetaka kuambia wasikufe roho, venye tu wameanza waendelee, watafika mahali si tuko. Si ngumu pia, hiyo ndio tunaweza waambia.
Mimi naweza sema tu doba sahii ni kujituma, akijituma atafika far, si ati nini wewe.
Na bro hapa hivi.
Mimi naweza sema in 5 years to come jo mtatuona hapo international, subscribe hapo Sock City inshallah. Alafu ndugu yetu Jamil Official mwenye hayuko pia na big up, angekuwa bado angebonga, lakini ni vile ako far pia na rada.
So kuna swali by the way nilikuwa nimesahau kuwauliza. Na sipo nikisahau kitu kaa hiyo. Ni msanii mgani mnaweza taka kupiga na yeye collab maybe vile nyinyi mko hivi kigroup, mnaweza tamani kupiga collab na wasanii wa gani?
Kwanza kiasi tuko na doba fulani hapo na Shy Boy coming next na Rudra Katela hapo.
Rudra, aha.
Lakini smart, lakini mi doba mwenye nilikuwa nataka kupiga na yeye tu mwenye natamaningi ni MG hapo kwanza, Smadi hapo.
Mnatamani kupiga collab na MG. Nani anaitwa Smart? Oh, so na bro hapa hivi.
Mimi naweza taka tupige na MG, MG to the world, si ati nini wewe.
Collab umesema unaweza tamani kupiga na nani?
Mi kolabo yenyewe mtu nimetambua ningependa kuimba na Saru wa Manyaru, huyo ndo ningetaka kupiga naye kolabo wa kwanza.
Sarua Manyaru. Oh, iko sawa. Tunashukuru by the way kutukaribisha mtaa yenyu. Mtaa naona si mbaya. Watu wanapiga mboka zao.